Swali letu linasema ukitayamam ukaacha kichwa na miguu, tayamam yako imekubalika au haijakubalika?
Ah, tamamu haijakubalika. Tamamu ile kubalika uende yote jumla.
Upige jumla jumla.
Yote jumla.
Kwa hiyo unamaanisha kama umekuta vumbi pale unaingia kwenye vumbi mzima mzima vile.
Mzima mzima ndio imekubalika.
Unajichovya kwenye mavumbi pale.
Ndio imekubalika.
Ndio, kumbe kwa hiyo mfano kama hapa kungekuwa na vumbi ile kubwa, alafu maji hakuna, kwa hiyo mimi ninachotakiwa nikifika pale naruka mchomo kwenye vumbi huu.
Unatamamu kwa sababu kutamamu si kurukuu, yani kwamba kwenda moja kwa moja na kuinuka.
Kwani kutama mnatama vipi bana? Kurukuu na kuinuka. Haya bana, wewe umesema unaitwa nani?
Naitwa Bakari.
Bwana Bakari, sasa wewe umekosa.
Nimekosa.
Ujibu msikize huyu hapa. Sasa njoo bana. Njoo bana, pole pole bana, usije ukamgo. Msikize. Bana, asalamu alaykum.
Salamu, habari.
Tulia sasa hapa upate jibu. Tulia upate jibu kwa mwamba. Unaitwa nani?
Naitwa nani Asmani.
Asmani, kipindi hewani Street Dawa. Maswali mtaani. Unaulizwa, ukipata unapata zawadi, ukikosa unapewa elimu bila malipo. Uko tayari?
Niko tayari.
Sasa swali letu linasema hivi, ukitayamam ukaacha kichwa na miguu, tayamam yako imekubalika au haijakubalika?
Haijakubalika.
Haijakubalika. Kwa sababu gani?
Kwanza sababu sijakuelewa bana swali.
Hujanielewa au unaanza kupenya penya bana?
Sijakuelewa vizuri kwanza.
Ukitayamam ukaacha kichwa na miguu, bwana ashajibu, na ndio maana nimemwambia asubiri. Yeye kasema haikubaliki. Sawa. Ukitayamam ukaacha kichwa na miguu, tayamam yako imekubalika au haijakubalika?
Kwa wala kutamamu ni nini kwanza?
Bwana mwambie kutayamam.
Kusujudu.
Kusujudu ndo kutayamam.
Naam.
Umemsikia kutayamam nini?
Kusujudu.
Mara kwanza umeniambia kurukuu.
Ah, kusujudu.
Ni kusujudu. Kwa hiyo ukitayamam unasujudu. Sawa bana.
Naam.
Wewe si unaendaga msikitini?
Naendaga msikitini.
Sana tu.
Ah, sana.
Na mkitayamam mnasujudu.
Tunasujudu.
Bana, umemsikia sha alivyosema? Ukitayamam unasujudu. Hivi ndivyo kipindi chetu kilivyokuwa na majibu. Najua una mengi ya kustaajabu, unashangaa kweli swali kama hili watu wanashindwa, lakini hii inaonesha ni namna gani, ni vipi Waislamu kweli tumeghafilika kwenye mambo ya dini yetu.
Kishki TV, nuru ya dini yako.